Sijui ni mwamuru atoke ndani kwangu, lakini nashindwa kumtoa, sintaonekana mibwege. Yaani mtoto kaja geto alafu nimtoe. Lakini Prisca ananipa majaribu sana, ananipa wakati mgumu sana. I see. Ninachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwa mwangalifu sana, asije akalewa alafu akasababisha matatizo mengine. Unajua, katika kuzunguka kwangu kote sijai kukutana na mtoto mzuri kama huyu. Kweli kuishi kwingi kuona mengi. Prisca mzuri, akawaza Peter, kisha akarejea sebuleni akajimiminia mvinyo katika glasi, kisha akaenda kuketi kwenye sofa. Prisca naye akajimiminia mvinyo akanywa na kukohoa kidogo, alafu akageuza kichwa na kumtazama Peter ambaye alikuwa amemkodolea macho kwa mshangao. Mimi najisikia vibaya sana unavyonitazama hivyo Peter. Kwani mimi nina kitu gani cha ajabu Peter kinachokufanya unitazame kiasi hicho? Au unashangaa mimi kunywa pombe? Peter, come on. Mimi sioni kama kitu cha ajabu. Prisca, inabidi nikushangae kidogo kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kumwona binti mwenye umri kama wako anakunywa kinywaji kama hiki. Sijawahi kuona. Peter, nimekuambia usiniweke mimi katika kundi la watoto. Mimi sio mtoto mdogo Peter kama unavyofikiria. Kwa nini kila muda unaniita mimi mtoto? Samani sana Prisca, usinifikirie vibaya, lakini ninasema hivyo kwa sababu ninakujali kama mdogo wangu. Hivi unatumia ni vinywaji vikali sana, havifai, hususan wewe bado ni mwanafunzi, akasema Peter. Prisca akainuka pale kwenye sofa, akaifunga ile chupa ya mvinyo, akairudisha katika mfuko wake wa karatasi, akazirusha nywele zake nyuma, kisha akamtazama Peter. Nilitegemea ningepata kampani ya maana kutoka kwako, badala yake umeanza kunikashifu. Tayari siku yangu imeharibika. Kwa heri Peter, akasema Prisca huku akipiga hatua kutoka pale sebuleni. Prisca, usikasirike, usikasirike mdogo wangu, sikuwa na maana mbaya kukwambia vile. Naomba usiondoke Prisca, tafadhali usiondoke, usiondoke Prisca, akasema Peter, lakini Prisca hakugeuka, akatokomea zake. Si mimi ni mjinga sana. Kwa nini nimefanya hivi? Nimemuuzi mtoto wa watu. Mi mjinga kweli yani. Mambo gani sasa haya? Akalalama Peter baada ya Prisca kutoka. Prisca yuko tofauti kabisa na mafikirio yangu. Ni mtoto mwenye akili nyingi sana, ana upeo wa hali ya juu. Ni binti ambaye ukiongea naye unajiona kama vile unazungumza na mtu mzima mwenzio. Ni binti mwenye uwezo wa kujenga hoja na ukamwelewa. Huyu Prisca ni binti ambaye ana ujasiri afu anajiamini, japokuwa bado halingani kiumri na mimi, lakini nimependa sana kampani yake.